Roho Mtakatifu, tawala vyote, tawala wote, miliki. Roho Mtakatifu, tufundishe, tufunulie, tupate kuelewa na maandiko tunapojifunza neno hili asai na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa rehema, ninaomba rehema kwa kila msikilizaji na mtazamaji, na kwa ajili yangu pia mtumishi wako, ninaomba toba na rehema, utusamehe tangu tulipoamka hata sasa, utuoshe pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba rehema na fadhili zako, Mungu mwenye fadhili, Mungu mwenye uweza, katika jina lako Yesu. Asante kwa uaminifu wako, kwa ukuu wako na kwa nguvu zako. Damu yako ituoshe, damu yako itusamehe, damu yako ikanene mema nafsini mwetu, milini mwetu, maishani mwetu. Ninaomba rehema na fadhili zako, Mungu mwenye kufadhili, Mungu mwenye kurehemu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtu wa Mungu unayesikiliza muda huu, unayenitazama kwa muda huu, ninakusalimu na kukukaribisha tena katika huduma hii ya neno la Mungu kwa njia hii ya YouTube channel. Karibu sana na tuendelee kumtukuza Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu na Mungu Roho Mtakatifu akupe kuelewa na maandiko haya ambayo tutayasoma hapa, ujumbe wa neno la Mungu ambao tutajifunza hapa. Bwana na akubariki. Karibu tuendelee kutembea pamoja katika safari hii ambayo ni njema, na ndani yake kuna nguvu na ushindi, kuna kuponywa, kuna kupewa maarifa na ujuzi mbalimbali kwa njia ya neno la Mungu. Mungu akubariki kwa utukufu wa jina lake. Ninaenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari ule wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari ni ule wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: tusiwe kwazo la namna yeyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Neno la Mungu linasema tusiwe kwazo la namna yeyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tusiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Hapa tunapata kichwa cha somo kwamba usiwe kikwazo cha mafanikio ya wengine. Wewe na mimi tusiwe kikwazo cha mafanikio ya wengine. Tusiwe kikwazo au kizuizi cha mafanikio ya wengine. Tusiwe sababu ya kuharibia wengine, bali ya kuwatengenezea wengine mambo yawe vizuri au safi. Haleluya! Mtu wa Mungu unanisikiliza, unanitazama. Biblia inatufundisha tusiwe kwazo la namna yoyote. Kwazo, neno kwazo maana yake kizuizi, kipingamizi au mvurugaji au mpingamizi kwa maana nyingine. Kwa hiyo Biblia hapa inatufundisha, neno la Mungu linasema na sisi tusiwe kwazo la namna yoyote mahali popote. Neno la Mungu linasema nasi kwa namna hii ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu, ambaye Mungu yeye kwetu hafanyi kikwazo wala kizuizi chochote, na yeye anaruhusu tupokee baraka, tupokee neema na neema, na anatupenda wakati wote. Anataka tuwe na tabia kama ya kwake, anataka tuwe na tabia kama ya kwake. Hapa anataja pia neno utumishi, ili utumishi wetu usije ukalaumiwa. Ukiwa unamwamini Yesu Kristo, wewe ni mtumishi wa Bwana Yesu Kristo, kwamba unatumikia kusudi la Mungu, unatumikia kusudi la Bwana Yesu, unatumikia au ni mtumwa wa Yesu Kristo, kutumwa na Yesu Kristo, unatumikia mapenzi mema ambayo Yesu aliyaleta. Kwa hiyo mtumishi maana yake unayemwamini Yesu Kristo, wewe ni mtumishi wa Bwana au wa Mungu. Na hivyo anasema basi usiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wako usije ukalaumiwa. Usiwe kwazo la namna yoyote, ili utumishi wako usije ukalaumiwa. Usiwe kizuizi Usiwe mharibifu kwa wengine. Utumishi wako ili uendelee kupata sifa njema, usipate sifa mbaya. Usiwe kizuizi cha namna yote, tusiwe kwazo la namna yote. Kusoma mstari wa 4 anasema, bali katika kila neno tujipatie sifa njema, bali katika kila jambo tujipatie sifa njema. Na Mungu anahitaji sifa zetu ziendelee kuwa njema kila wakati, tuwe katika sifa njema, tusiwe na sifa mbaya, ili utumishi wetu usije ukalaumiwa. Tusiwe kwazo la namna yote, bali katika kila neno tujipatie sifa njema, katika kila eneo tujipatie sifa njema, katika kila mtu tujipatie sifa njema, zitokee sifa njema. Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Usiwe kikwazo cha mafanikio ya wengine. Kuna watu ambao wao ni kikwazo au kizuizi cha wengine kufanikiwa katika kanisa, katika taifa, ofisini, kwenye biashara, kwenye ndoa, mahali pa maisha ya mwanadamu. Kuna watu ambao wao kazi yao ni kuwa vipingamizi, ni kuwa sababu ya kuvuruga au kuvurugia wengine. Lakini hapa neno la Mungu linasema nasi kwamba tusiwe kwazo la namna yoyote. Usiwe sababu ya kuharibia watu mambo, usiwe sababu ya kuharibia wengine mafanikio, usiwe sababu ya kuvurugia wengine maisha yao kwa namna yote. Anasema kwa namna yote, lakini kwa kila jambo anasema tuweze kujipatia sifa njema katika kila eneo, tupate kujipatia sifa zilizo njema. Haleluya! Na kuna swali hili, je, wewe ni sababu ya wengine kufanikiwa au kuharibikiwa? Hili ni swali muhimu sana, lazima ujiulize na ujitafakari, jichunguze. Wewe ni sababu ya wengine kufanikiwa au ni sababu ya wengine kuharibikiwa? Wewe ni sababu ya wengine kufanikiwa au kuharibikiwa? Lazima katika maisha yako ujue kwamba umemwamini Yesu Kristo, basi una utumishi au una huduma ya kimungu ambayo unatakiwa kufanya, na kwamba usiwe sababu ya wengine kuharibikiwa, bali uwe sababu ya wengine kufanikiwa, ya wengine kuinuliwa. Uwe sababu njema, uwe ni mlango ambao utapitisha vilivyo vema kwa utukufu wa Mungu Baba. Lakini jambo lingine, unakwamisha ya wenzako au unayatengenezea mlango ili waweze kufanikiwa, wapate kuingia na kutoka. Narudia tena, unakwamisha ya wenzako au unayatengenezea mlango ili mambo yao yapate kutoka, au unayazuia yafungiwe. Usifungie ya wenzako. Ukifungia ya wenzako na wewe utafungiwa. Ukizuilia ya wenzako na wewe utazuiliwa. Ukiharibia wenzako na wewe utaharibiwa, kwa sababu kila jambo lina malipo. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unachokipanda kwa wenzako ndicho ambacho hata wewe utavuna. Usipovuna wewe, watavuna watoto wako, ama utakuja kuvuna kwenye uzee ukateseka sana na kuumia sana. Kwa hiyo angalia unachofanya kwa wenzako, angalia unachotenda kwa wenzako, angalia namna ambavyo unaenenda. Usiwe kizuizi, usiwe mfunga milango ya wengine, bali mfungua milango. Fungulia watu milango, fungulia watu milango kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa kila namna ya maisha unayoishi. Fungulia wengine milango, wala usifungie wengine milango. Tusiwe kwazo la namna yoyote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ngoja niende nisome tena katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya pili. Neno la Mungu hapo linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na mstari ule wa 10 na wa 11. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 10 na wa 11. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo.
Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imepofusha macho. Anayempenda ndugu yake, anasema hivi, yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru. Mtu mwenye upendo kwa ndugu au kwa jamaa, una upendo kwa wenzako, Biblia inasema umekaa nuruni, nuru iko pamoja na wewe. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, kwa sababu upendo ni Mungu au Mungu ni upendo, na kwa Mungu huyo kuna nuru. Kwa hiyo ukikaa kwenye pendo la Mungu umekaa ndani ya nuru, unayo nuru ya Bwana, na kwa sababu hiyo anasema uko katika nuru. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru. Jambo la pili, wala ndani yake hamna kikwazo. Tena ndani ya huyo mtu wala kikwazo hakiwezi kuwepo. Ndani yako hakitakuwepo kikwazo. Kwa hiyo kumbe, kuwapenda wengine, kuwasaidia wengine, unajiondolea vikwazo, unaondoa vikwazo mbele ya maisha yako. Lakini usipotenda mema kwa wengine, usipotenda mema kwa mwenzako, maana yake ni kwamba unajiwekea kikwazo, unajiwekea kizuizi. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Mwenye kutenda mema kwa wenzake, ndani yake kikwazo hakipo. Kwa hiyo asiyewapenda, mwenye chuki na wenzake, maana yake ni kwamba amejiwekea kikwazo, amejifungia milango, amejiwekea kizuizi cha kufanikiwa. Kwa hiyo utajikuta kwamba utoki, ufanikiwi, wala uendi, mambo hayaendi. Kwa nini? Ni kwa sababu wewe umesababisha wengine wasifanikiwe. Umebeba chuki, umebeba cha adui ndani yako, na kwa sababu hiyo anasema huwezi kuwa na nuru, utakuwa na giza. Na kama unalo giza, manake umejifungia, umejiharibia mwenyewe. Basi usijiharibie na wengine wakaharibikiwa. Usijiharibie. Ukiharibia wengine umejiharibia. Ukitengenezea wengine mambo na wewe umejitengenezea. Mungu atashughulika na ya kwako. Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Kwa hiyo usiwe kwazo la namna yeyote, usiwe kipingamizi cha namna yoyote katika wengine. Mstari wa 11 anasema, bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza. Yeye mwenye chuki, yeye mwenye mipango mibaya na wenzake, anasema huyo yuko gizani, tena anakwenda kwenye giza. Alafu anasema huyu atakuwa kipofu, anakuwa kipofu kwa sababu yuko katika giza na haoni atakapoelekea. Chuki huleta giza. Mtu ambaye ni kipingamizi na kizuizi kwa wengine, huyu Biblia inasema kwamba yuko gizani na wala hajui anakokwenda. Giza imekamata maisha yake, giza imetawala maisha yake. Kwa hiyo kaa katika nuru, kaa katika upendo, kaa katika kufanikisha wengine, ili na wewe upate kufanikishwa. Kaa au fanya wengine, sababisha wengine waweze kufanikiwa, waweze kufikia mwisho mzuri, wasifikie mwisho mbaya. Sababisha wengine waweze kumtukuza Mungu, sababisha wengine waweze kuendelea na safari. Usikwamishe safari za wenzako na ya kwako itakwamishwa. Basi tazame Bwana na kutenda sawasawa na mapenzi yake, ili aendelee kukupenda na kukubariki, ili wengine waendelee kubarikiwa. Ukibariki utabarikiwa. Ukiachilia baraka, maanake Mungu ataongeza baraka kwako ili na wengine waendelee kubarikiwa. Lakini kama ni mzuiaji na mharibifu, ni vigumu Mungu kuendelea kukupa wewe au kukufanikisha wewe, kwa sababu anaona umekuwa kipingamizi na kizuizi na mharibifu. Fanikisha wengine, ufanikishwe. Kiharibia wengine, na wewe utaharibiwa. Anasema yeye amchukia ndugu yake, anasema anakaa katika giza, tena anatembea katika giza, tena ni kipofu, Hana namna ya kuona, kwa sababu chuki inaleta giza na kuto kufanikisha wengine kunaleta kipingamizi kwenye maisha yetu. Basi sikia neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu. Usiwe kwazo la namna yeyote, bali uwe mwenye kupisha, mwenye kufungulia wengine. Fungulia wengine, usilani. Biblia inasema oh, barikini wala msilaani, barikini wala msilaani, barikini wala msilaani. Nisome neno la Mungu katika Warumi 12:14. Warumi sura ya 12 na mstari ule wa 14. Biblia inasema hapo, Warumi sura ya 12 na mstari wa 14 anasema, wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Bariki, usikubali kuruhusu kinywa chako kutamka mabaya juu ya wengine, kutamka laana juu ya wengine. Usikubali kuruhusu maneno au mipango mibaya ikafanyika kupitia mikono yako, ikafanyika kupitia kinywa chako, ikafanyika kupitia wewe, lakini wewe ukafanyike baraka. Anasema barikini wala msilaani. Bariki wengine, Mungu atakubariki. Ukiwa wakulaani, umejilaani, kwa sababu unapoarudisha mabaya badala ya mema, katika kitabu cha Mithali anasema mabaya hayataondoka nyumbani kwako. Ukirudisha mabaya, mabaya hayawezi kuondoka mahali pa maisha yako. Basi uwe ni mzalisha mema, ili mabaya yakimbie, yakose pa kukaa katika maisha yako. Mungu akusaidie na kukuwezesha. Lakini pia nisome katika Kolosai sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Wakolosai sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Biblia katika Wakolosai sura ya 4 na mstari ule wa kwanza inasema hivi. Kolosai 4:1 anasema, ninyi akina Bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili. Ninyi akina Bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni, mna Bwana mbinguni. Ninyi akina Bwana, yaani watu wenye mamlaka na utawala, anasema ninyi kina Bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki. Tenda haki ili nawe urejezewe haki au ulipwe haki. Malipo ya haki huleta mbegu ya haki. Kwa hiyo ninyi kina Bwana, wewe ni mtawala au wewe tuseme ndiye kiongozi hapo ulipo, watendee watu mema, watendee watu yaliyo mazuri, watu waweze kufanikiwa. Wape watu haki zao, usizuie haki za watu, achilia haki za watu. Ukizuia haki zao, Mungu anakasirishwa na jambo hilo, kwa sababu Mungu ni mtenda haki. Basi tenda haki kama alivyosema, ninyi kina Bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki, wapeni yaliyo haki, wape watu iliyo haki yao, wape watu iliyo haki yao, wala usizuie, wala usiwazuilie, wala usiwaharibie, bali kawape, kawafanikishe, kawatendee mema, nao utatendewa mema. Sababisha hao ambao wewe umetawala, wewe ndiyo mtawala, ili na wao wapate kufanikiwa. Wala usiwe mpingamizi, wala mwenye kuzuia baraka zao, wala muonevu. Usiwe muonevu, usiwe muonevu, bali mtu mwenye kutenda yaliyo mema. Biblia inasema ukikumbuka ya kwamba wewe ni mtawala, lakini yuko mtawala aliye juu yako. Wewe ni mmiliki, yuko mmiliki zaidi ya wewe juu yako. Wewe ni bosi, yuko bosi wa mabosi. Yesu yuko juu ya vyote, juu ya wote, mamlaka zote na nguvu zote na kila kitu. Yeye yuko juu ya yote. Kwa hiyo kumbuka kwamba yuko Yesu aliye juu, yuko Mungu mwenye uweza na mamlaka na nguvu. Kwa hiyo tambua hilo na kutenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende, tuwatendee watu. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiwe kwazo la namna yeyote, usiwe kwazo la namna yeyote. Luka 6:38 pia tuone anavyotuambia. Hebu tukumbushane tena katika Luka sura ya 6 na mstari ule wa 38. Luka sura ya 6 mstari wa 38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kwa kuwa kipimo unachopima, Biblia inasema ndicho na wewe utapimiwa. Kipimo unachopima ndicho utakachopimiwa. Matendo unayowatendea wengine ndiyo utatendewa. Mbinu unazozifanya au mikakati uliyo nayo ndiyo na wewe mikakati unayotengenezewa bila wewe pengine kujua. Kwa hiyo namna au vyovyote unavyofanya, Biblia inasema na wewe unafanyiwa. Kipimo kile kile unachopimia wengine, neno la Mungu linasema katika Luka 6:38, kipimo kile kile na wewe unapimiwa. Ndipo anasema tutoe vipimo vizuri vya haki, vipimo vilivyojaa, nasi tutapewa vivyo hivyo. Tutoe au tufanye vipimo vilivyo vizuri, tutende ambayo yanasababisha wengine kuongezeka na kuzidishwa, kubarikiwa na kuendelea kustawi katika Mungu, wala si kuwavuruga na kuharibu, bali kuwawezesha na kuwafanikisha. Fanikisha ufanikishwe. Mungu akusaidie katika ujumbe huu, ili uyatende mapenzi ya Mungu, ili utende kama ile neno lilivyosema. Utaona mambo yakienda. Wakati mwingine kuna matatizo mengi yanaweza kutokea kwenye maisha yetu, ni kwa sababu hatujui au hatukumbuki vile tulivyotendea wengine. Malipo yanakuja. Nirudie tena kusema, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Basi asema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Na anasema kwa sababu kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mipango, mawazo, maneno na haki unazotoa, namna unavyotoa au kuwapa wengine, Biblia inasema na wewe vivyo hivyo utapewa namna hiyo. Usitarajie kupokea tofauti na vile unavyotoa. Vile ufanyavyo utaletewa vivyo hivyo. Yale utoayo au ufanyayo utaletewa, utafanyiwa hayo hayo. Basi katika jina la Yesu Kristo, neno hili liseme nawe wakati wote, na upewe wewe kufanyika baraka sana kwa wengine, kuwajaza wengine ili nawe ujazwe, kuwasaidia wengine nawe utasaidiwa. Mungu anainua watu, anainua wengine, watakuwezesha, watafanya unapofanya. Timiza mapenzi ya Mungu, usitimize mapenzi ya kwako. Usitafute utukufu wa wanadamu, tafuta utukufu wa Mungu, tafuta utukufu wa Mungu ili Mungu aendelee kukuhudumia. Tenda yale Mungu anataka, fanya kile Mungu anataka. Mungu akubariki sana, akuwezeshe, akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Fanikisha wengine upate kufanikishwa na wewe. Neno la Mungu limesema leo katika Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3, tusiwe kwazo la namna yoyote. Usikubali kuwa kwazo, usikubali kuwa kizuizi au kipingamizi popote pale kwenye maisha ya mwanadamu, bali uwe ni mtu ambaye unafungua, unaruhusu, unaachilia, unatenda ili ufanane na Mungu na Mungu apendezwe na wewe. Alafu utashangaa mambo makubwa yatafanyika kwenye maisha yako. Ni kwa sababu umetii neno la Mungu kwamba usiwe kwazo la namna yote, usiwe kipingamizi cha namna yote, usiwe kizuizi cha namna yote kwenye maisha ya mwanadamu yote. Ruhusu, achilia, watendee mema, watendee Wabariki watu kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Mungu akubariki sana, akupe neema, akuzidishe, akuongeze, akuwezeshe. Usilipe baya, lipa mema, ulipwe mema, katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Mungu Baba wa utukufu wa Yesu Kristo, nakushukuru kwa neno lako ambalo linatufundisha, linatuelekeza, ambalo linatupa namna ya kuishi. Nami ninaomba kwa ajili ya huyu mtazamaji na msikilizaji, ukamwezeshe, ukamsaidie kila mmoja, kila mmoja sawasawa na neno lako Bwana. Tusiwe kwazo la namna yote, utumishi wetu usije ukalaumika, usije ukawa kikwazo. Maisha ya mtazamaji na msikilizaji yakawe ni maisha ambayo ni sawa na mlango wa wengine kufanikiwa, ni mlango wa wengine kubarikiwa, ni mlango wa wengine kutoka walipokwama, katika jina la Yesu Kristo. Yule roho ya adui inayosababisha watu walipe mabaya au wawe vizuizi na vipingamizi kwa maisha ya wengine, na ikemea hiyo roho na kukemea adui kwa jina la Yesu Kristo, na kukuamuru umtoke mtu huyo, uachie fikra zake, uachie fahamu zake katika jina la Yesu Kristo. Achia moyo wake apate kumtukuza Mungu, apate kuyatenda mapenzi ya Mungu, afanye kama inavyostahili mbele za Bwana katika jina la Yesu. Wewe adui uliyekamata ufahamu, uliyekamata fikra, hata anashindwa kulitii neno la Mungu, na kuamuru toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, ikusaidie mpendwa, upate kutii na kutimiza kile Yesu amesema tufanye. Kabariki, katengenezee wengine mlango, wala usiwe mtengeneza mabaya, mtengeneza hasara na uharibifu katika jina la Yesu. Upewe kutengeneza yaliyo mema, upewe kuwafanyia wengine yaliyo bora yanayomtukuza Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe, msaada utokao juu na ukusaidie, ukufanikishe, kuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Lolote ambalo limewekwa kwa kipingamizi, nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu sasa ukaondolee hicho kikwazo ambacho kimewekwa na wanadamu au na adui. Kipingamizi na kikwazo kiondoke mbele yako, kitoke katikati yako, maisha yako yapate mwangaza. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Akufanikisha, kuwezeshe, tembea katika nguvu zake na katika baraka zake. Bwana akushike kwa mkono wake hodari na mwenye nguvu, akutengemaze katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema kwako. Ikiwa kuna udhaifu wa mwili au udhaifu wa roho, na ikemea roho ya udhaifu ikutoke saa hii. Pokea uzima, pokea afya, pokea amani, pokea furaha ya Bwana na uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Uondolewe katika namna ya kila udhaifu na kukwama. Bwana Yesu akupe kufanikiwa, akupe kuinuliwa, akupe kuwezeshwa, wezeshwa kwa uweza wa nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inene mema katika maisha yako, katika nafsi yako, katika fikra zako. Damu ya Yesu inene mema na nguvu yake na uweza wake utawale mahali pako, ukuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa na inuliwa kwa uweza wa nguvu zake, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu Baba kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji, mbariki na kumwezesha zaidi na zaidi, aifuate njia yako, asikie neno lako. Nami naomba nguvu yako na mkono wako umsaidie atoke hapo alipokwama, na yeye pia asiwe mkwamishaji, bali mfanikishaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na iwe sasa kwa utukufu wa Mungu Baba. Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Asante sana na ninakupongeza na kukubariki kwa kuendelea kuwa mmojawapo kufuatilia YouTube channel hii. Karibu endelee kuwa mshiriki katika huduma hii, na usisahau kusubscribe pamoja na kushare ili na wengine waendelee kufikiwa na huduma hii sehemu mbalimbali. Endelea kushirikiana na wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo. Lakini pia Unapohitaji namba, pengine unasikia moyoni mwako kumshukuru Mungu kwa sadaka yako, ziko namba zitakazokuwa zinapita hapo chini. Karibu kwa namba hizo, mtolee Mungu sadaka, kazi ya injili iendelee kwa utukufu wa Mungu Baba. Na pia unahitaji maombi au kushauriwa, namba hizo za simu hapo utapiga. Hata kama ni wakati wa usiku unaweza ukapiga, ukiwa ofisini kwako unaweza ukapiga, ili tuendelee na maombi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na Mungu aendelee kukutunza na kukubariki. Amina.